Gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong ameelezea kuridhishwa kwake na hatua ya serikali yake kuweka msingi thabiti na kuhakikisha kwamba hawakopi fedha za kuendesha shughuli za kaunti hiyo. Ojaamong amesema kwamba serikali yake haina deni lolote kinyume na kaunti zingine.
CECs present, chief officers.
Kanoti Inangina Ward. Tumefikisha angalau asilimia 65 ambao ni mzuri, imepita nusu kwa yale ambayo tumepata. Tumeweka msingi ya kutosha, hata yule gavana ambaye atakuja ataichukulia mahali ambao hatakuwa na shida kabisa, sababu ukiona kaunti ya Busia hatuna deni kokote. Yule ambaye atakuja ataanza na kwa miradi kwa ile platform ambayo hatakuwa na shida. Miradi mingi kama zile kubwa ziko katika kama asilimia 90 na kumalizika. Zile ndogo ndogo ni vitu ndogo ndogo tu zikumalizia. Ndiposa nasema tunaenda kuwa na mkutano kule Kisumu na MCS tuone ya kwamba kwa hii pesa yetu ambayo tutapatiwa wakati huu tutaitumia namna gani ili watu wetu wapate faida.
Na mtazamaji, utakuwa ukipokea taarifa zaidi mwendo wa saa 1 ukiwa naye Ali Manzu. Sasa hivi tunaingia madukani kisha turudi na sehemu yetu ya swala nyeti. Leo tunaangazia masuala ya afya na tunaangazia maradhi ya ubongo. Je, huwa yanasababishwa na nini? Dalili zake ni zipi? Kuna tiba ama inakuwa vipi mtu anapougua? Yule ambaye tayari ameugua maradhi haya anaweza kujitunza.